Zile taarifa, ripoti na matukio mbalimbali kuelekea siku ya tarehe 20, siku mahususi ambayo kisoka ni historia kwa wanayanga wanapokutana na wanasimba na hata wanasimba wanapokutana na wanayanga. Nipo na brother yangu hapa, brother Sam, sio sura ngeni kwenye luninga yako ama kwenye simu janja yako. Tupo kuzungumza naye kuelekea mchezo huo ambao wao wapo katika ardhi ya ugenini na maandalizi tunaona yanaendelea hivi sasa. Kikosi tayari kipo visiwani Zanzibar kwa ajili ya maandalizi ya mchezo huu. Mchezo wa heshima, ni mchezo ambao kila mmoja anazihitaji alama tatu. Brother Sam, habari ya uzima?
Bwana, tunamshukuru Mungu.
Kwema kabisa.
Alhamdulillah, tunaamini kabisa yeye ndo kila kitu kutujalia uzima.
Naam.
Na hii yote inaonekana katika hali ya hewa ni neema zake na yeye ndo majaliwa yake.
Naam.
Mvua ni baraka, mvua ni neema. Kwa hiyo tunamshukuru kwa kila jambo.
E bana, muda kidogo hatujapata wasaa wa kuzungumza, lakini vipi unaposikia neno dabi kichwani mwako, nini huwa kinakuja katika ubongo wako na kinakufikirisha, brother Sam?
Ya dabi ni timu ambazo zipo kwenye level moja, ni timu ambazo zipo kwenye sehemu sawa, mji pamoja. Kwa hiyo hii inaitwa dabi na ni mchezo mkubwa sana katika bara la Afrika. Ni mchezo namba 5 kama sikosei katika bara la Afrika. Kwa hiyo inatukutanisha, inatukumbusha wengine machungu, wengine ni furaha, lakini dabi ni dabi. Haijalishi Yanga yupo kwenye level gani, Simba yupo kwenye level gani. Dabi ni dabi, hasa Simba na Yanga. Hata siku moja usije ukaamka asubuhi na matokeo yako kuelekea Benjamin Mkapa. Hii ndio maana inaitwa dabi ya Kariakoo. Ni mtaa mmoja ambao unawatenganisha Msimbazi na Jangwani. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kikubwa ambacho kinaenda kufanyika ni kuhakikisha technical bench, management, mashabiki wajaribu kujiorganize katika timu zote mbili kuwa kitu kimoja. Saikolojia inahitajika sana sana. Hali kadhalika kwenye upande wangu mimi, saikolojia wachezaji wa Simba. Na ndio maana Benchika, kocha wa vikombe, kocha mwenye CV yake, aliamua kuwaomba management waipeleke Simba Sports Club Zanzibar kwa sababu ni sehemu ya utulivu. Kule sio sehemu kwamba kwa sababu ya Dar es Salaam Young African, hapana. Ni sehemu ambayo tulishawahi kutumia pia na National Al Ahly, kwa hiyo naitumia tena kwenye dabi. Ni sehemu ambayo mandhari ya maeneo ya Zanzibar, nafikiri Benchika ameona ni sehemu sahihi kwa timu yake kwenda kuiandaa.
Sam, kwa mechi mbili tatu za mnyama ambazo amecheza na zote alizocheza away, ukiachilia mbali aliocheza hapa na Al Ahly katika uwanja wa Benjamin Mkapa na akapasuka, wengi wanapoteza matumaini kwa Simba na wanayanga wengi wanajipa nafasi ya kuona kwamba licha ya kuwa ni dabi, lakini wanaziona kabisa alama tatu za mapema ambazo watakwenda kumpokonya mnyama.
Ni lazima waongee hivyo kwa sababu wana haki ya kuongea Yanga, kwa sababu wale ni wapinzani wa Simba. Mimi pia ukija kunihoji hapa na timu yangu dhaifu, nitakwambia timu yangu kwenye dabi inaweza ikafanya jambo lolote, kwa sababu nayo evidence ya kukuambia hivyo, ndugu mtangazaji au ndugu mwandishi, kwamba mechi ambayo tumekwenda kuwafunga Yanga goli 2-0, Kibu Dennis, Inonga Valen amekwenda kuamua ile game, wote wawili walifunga goli moja moja. Yanga tumemfunga goli 2-0. Ilikuwa ni mechi ambayo Simba aliingia kinyonge sana, ikiangaliwa performance ya Yanga. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba tukiangalia historia Simba na Yanga, usiondoke nyumbani na matokeo ukaenda uwanjani. Acha dakika 90 zichezwe. Dakika 90 ndio zitatuamua nani ni nani. Mpaka sasa hivi mimi natoa 50-50 katika game hii.
Kwa namna ambavyo sasa unakitazama kikosi cha Yanga na kikosi chako, hem, tupe wapi unaona uimara wa Yanga ulipo na wapi unaona uimara wa Simba ulipo, lakini madhaifu kwa timu zote mbili. Kwenye hizo 50 kwa 50 kuna mmoja unaona kabisa kuna kitu hiki ananizidi zaidi mimi ambaye ndio wewe mtu wa Simba, na kipo ambacho unaona wewe unawazidi wao watu wa Yanga.
Oh, yani ukiongelea kwenye makaratasi Simba kashafungwa kwa sababu Yanga na kila kitu nje. Performance Yanga iko juu. Ukiangalia kwenye table ya NBC Yanga yupo juu kwenye kila kitu. Wachezaji wengi, namba za wachezaji mmoja mmoja zinaongea ndani ya Yanga. Sijui na leo ukiangalia technical bench, ukiangalia management, ukiangalia wachezaji wa Yanga, yani wako vizuri mno kuliko wachezaji wa Simba. Kwa hiyo ndio maana nakwambia hii ni dabi. Ukitaka kuchukua namba za wachezaji, Simba kashafungwa goli 3-0 kabla ya kwenda siku ya dabi tarehe 20. Lakini mchezo wa mpira Mimi napenda sana kuongea, yani kuongelea sayansi kwa sababu mpira ni mchezo wenye matokeo ya kikatili mno. Nikiongelea habari ya upenzi na ushabiki kwamba mimi ni shabiki wa Simba niongelee kwa kuvutia Simba au niongelee kuiponda Simba kwa Yanga, hapana. Mimi napenda kuongelea straight mpira jinsi ulivyo. Kwanza lazima mpira uheshimu. Na inajua Yanga wataingia na confidence kubwa sana wakiangalia matokeo yao, wakiangalia timu ilivyojengeka, timu ina furaha. Of course ukiangalia Yanga yani kwa kila kitu ipo vizuri, lakini hicho sio kigezo cha kusema kwamba hii ni dabi itakwenda kuamuliwa kwa sababu Yanga ni bora, Simba ni dhaifu. Hicho kitu hakuna. Simba wanaweza wakaingia tofauti na vile Watanzania au mtu yoyote anavyotarajia. Wakaja mtu yoyote siku ile anaweza akaja kwa surprise. Mchezaji ambaye unamuona mbaya siku ile akaja akaibuka kwenye dabi. Tushaona mara nyingi sana. Ya, tumemwona mtu anaitwa Balama Mapinduzi. Alikwenda kufanya mambo ya ajabu Simba. Simba ipo on fire. Kagere, kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa nani yule Deokanda. Simba ilikuwa iko vizuri sana. Mpaka kipindi cha kwanza Simba anakwenda off time. Simba anaongoza goli moja, ile anarudi tu. Deokanda anaweka chuma cha pili. Lakini mambo yalikuja kubadilika. 90 zinaongea Simba 2 Yanga 2. Simba yupo vizuri kweli kweli hiyo game nafikiri unaikumbuka. Kwa hiyo naweza nikakwambia kwamba hii sio game ya kuongea maneno ukayamaliza. Hapana, hii ni game inaenda kuamuliwa ndani ya uwanja. Kwa hiyo Simba na Yanga ina mambo mengi ndani ya uwanja, nje ya uwanja. Kwa hiyo mimi naiheshimu mechi ya Simba na Yanga. Hata Simba iwe vibaya vipi, iheshimu Yanga, iheshimu Simba. Kwa sababu tumeshaona kuna mechi ambayo Yanga kuna mtu anaitwa Halubu Cannavaro, Jolson Tegete, wakina Hamisi Tambwe, Alfani Ngasa. Off time ya kwanza Simba amekula chuma tatu. Simba ya kuungaunga.
Nzuri kabisa.
Kwa hiyo ni lazima tuongee na afu tuangalie na records za nyuma na history za nyuma, twende tuuheshimu mpira.
Zinasema vipi?
Mpira lazima uuheshimu. Kwa hiyo mimi mpaka sasa hivi leo ni siku ya Jumatano kuelekea dabi ya tarehe 20, bado siku tatu panapo majaliwa Mwenyezi Mungu. Mimi nawapa 50 kwa 50 kwenye hiyo dabi.
Wengi wameshangazwa na vile ambavyo Yanga wameamua kutoka sasa hivi. Ni kitofauti kidogo na wameipa wazee day. Wengi walitarajia wende inaweza ikawa Diarra, inaweza ikawa Mwamnyeto, lakini imerudishwa kwa wazee. Ni sawa kwa kile ambacho wamekifanya na pengine labda kinakupa wasiwasi jambo kukabidhiwa wazee, maana umesema zinachezwa nje ya uwanja na ndani ya uwanja pia.
Na huu kwa Yanga hii ni system yao. Wanaanza kwa wachezaji wakaona hata twende tukawakabidhi wazee, kwa sababu hii ni desturi za vilabu vyetu. Simba kuna wazee, Yanga kuna wazee. Huwezi kwenye safari yoyote lazima kila unasema kila kwenye kijiji hawakosi wazee. Kwa hiyo wametumia hekima na busara. Management ya Yanga walikaa chini wakakubaliana kwamba hii ni time ya wazee, waichukue timu, wajaribu kutoa busara zao. Je, vijana watakwenda kuishika busara za wazee? Ili ni swali la kujiuliza. Wazee watafaulu hiki kipimo? Je, wazee wamekaa tu pale kama mauzauza au wamekaa kweli wako pamoja na timu? Kwa hiyo ni lazima nao wazee wataplay part yao. Sio wamekabidhiwa timu, watahakikisha sisi kama wazee ndo waanzilishi wa Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba Yanga inakwenda kupata point 3 katika mechi hiyo. Wao wataplay part yao kama wao. Kwa hiyo mimi naamini system ya Yanga wanaokwenda nayo ni nzuri kwa sababu haijaanza kwa wazee. Ilianza ndani ya wachezaji, kuwaheshimisha wachezaji, wachezaji wajitambue, wajue wao ni thamani kiasi gani ndani ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo huu ni mwendelezo. Kwa hiyo wameamua watoke kwa wachezaji, warudi kwa wazee. Wazee ndo wanajua nini maana ya dabi, nini maana ya Simba na Yanga. Kwa hiyo mwisho wa siku mimi nawapongeza uongozi wa Yanga, ni kwa nini wanaenda kuwaheshimu wazee. Kwa hiyo wazee nao wataangalia kweli vijana wetu wanajua wapo pamoja na sisi, na sisi tupo pamoja nao, hatuwezi kuwaangusha. You never know, itaenda kuwalipa au haitaenda kuwalipa, ni jambo la kusubiri.
Abdelhak Benchika, kwenye mechi ya Ihefu nadhani uliona reaction yake baada ya mpira kumalizika na hata pale ambapo wachezaji walikuwa wanafanya vile ambavyo hakutarajia kama watacheza, pengine labda walikuwa nje ya maelekezo ambayo alikuwa yeye ameagiza kama mwalimu. Kwenye mechi hii unadhani ana kazi ipi kubwa ya ziada ambayo anapaswa kuifanya, kwanza kwa wachezaji, pili kwa ninyi mashabiki ambayo ndo mnapokea furaha kutokana na maelekezo aliyoyatoa kwa wale wachezaji ili kukamilisha 90 ambazo zitawapa alama 3 na ushindi wa mabao ambayo mtakuwa mnayahitaji kutoka kwa Yanga?
Yep. Kocha yoyote ambaye anakwenda kutrain wachezaji na kuwajaribu kuwatengeneza wawe katika vitu labda kwenye fitness, mchezaji awe kwenye morali, Kikubwa ni kushika yale maelekezo ambayo unapewa na mwalimu. Anyway, we kama binadamu unaweza ukakosa nafasi ya kwanza, nafasi ya pili, ya tatu ukaitumia kwa convert nafasi yako, ina maana wewe unasawazisha yale makosa ya ambayo umeyafanya ya nyuma. Sasa striker unapokuwa unafanya makosa au teamwork nzima mnapokuwa mnafanya makosa nje ya maelekezo ya kocha, mnakwenda sana, kwa sababu kile ni kibarua chake. Unapofanya vizuri mchezaji, unapotumia nafasi, unaposhika maelekezo ya kocha, na yeye pia unampa credits kubwa sana, na yeye anakuwa anafurahi kuingia kwenye club kubwa kama Simba Sports Club. Kwa hiyo unapokwenda kama mchezaji unafanya makosa ya wazi, unakosa nafasi za wazi, unamkasirisha kocha. Na tumeshaona makocha wengine wana react hadi kupiga wachezaji wao maji, makopo, tunashuhudia hivyo vitu. Kwa hiyo alikasirika zaidi ya kwamba ni kwa nini wachezaji wa Simba baadhi yao hawafundishiki, baadhi yao hawashiki maelekezo. Yote hayo sasa ni uquality wa mchezaji, kwamba kuna baadhi ya wachezaji hawastahili kuchezea Simba, hilo lipo wazi. Lakini yote kwa yote sitaki kupeleka lawama sana, kwa sababu tupo sehemu ambayo ni ya dabi, tuna game ngumu. Ni muda sasa hivi wa kuongea kwa kurelax, maneno laini ya kwenda kuwapongeza, kuwapa moyo, kuwa motivate, wanasema at least wawe na moyo kuweza kufanya vizuri, kwa sababu wao pia ni binadamu, na hisi pia media hizi wanazisoma kuhakikisha kwamba wanaongea nini, tunajadiliana nini kuhusu dabi. Kwa hiyo sisi tuko pamoja na wachezaji kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri. Tunawaomba Mwenyezi Mungu awape afya njema siku ya Jumamosi, waamke na morali, kila mtu awe na uwezo wa 100% ili kuweza kutupa matokeo siku ya Jumamosi.
Moja kati ya vipindi ambavyo uongozi umemulikwa zaidi ni kipindi hichi, hususani timu ilivyorudi na kutolewa kwenye kombe la shirikisho, bado ikaja ikaambulia sare kwenye mchezo wa Simba akiwa ugenini dhidi ya Ihefu. Uongozi umemulikwa sana kiasi cha kupeleka pressure nadhani pia kwenye nafasi zao hizo za uongozi. Wewe ulikuwa unatazama nini? Jicho lako linaona kipi? Ni sawa kwa wale waliokuwa wanatupa lawama nyingi kwa uongozi kwa muda huu ambao nafasi ya kufanya mabadiliko ndani ya kikosi haipo tena, ni kusubiri kwa kipindi kitakachokuja ndo yale ambayo yanaonekana yaweze kufanyiwa kazi. Sasa zile shutuma ambazo zilikuwa zinakwenda, shutuma zilizokuwa zinaenda kwenye uongozi, walikuwa wapo sawa kutoa kile walichokuwa nacho?
Of course, shutuma zipo sawa, kwa sababu hakuna binadamu ambaye amekamilika. Shutuma zipo sawa, lakini tumeshachelewa. Sisi wenyewe wanachama ndo tuliharibu. Kipindi kile tunaletewa mtu anaitwa Manzoki, tunashangilia kumchagua mtu ambaye sio sahihi. Ina maana watu, hata yeye mwenyewe mwekezaji amegundua hilo swala kwamba kuna watu pale wameingia sio sahihi. Kwanza Try Again alikuwa sio mtu sahihi kukaa pale, lakini mwisho wa siku Simba kuna makundi, bado watu wamegawanyika. Kalua alikuwa ndo mtu ambaye ana compete na Mangungu. Kalua alishindwa. Baada ya kushindwa, Kalua akatoka nje akaenda kuweka vitu ambavyo ndivyo sivyo, kuleta ushindani baina ya uongozi, kwa sababu hajakubaliana na uongozi ambao upo madarakani. Hamkubali Mangungu. Kwa hiyo ina maana kama hamkubali Mangungu, ina maana wewe kuna watu wako ambao walikuwa kuna timu Mangungu, kuna timu Kalua. Kwa wale ndo wanaleta shida. Sasa imefika nyakati kwamba lazima tukubali ule ni uongozi ambao ni sahihi, upo chini ya katiba. Kwa kama ni sahihi, basi tunatakiwa tumuunge mkono, tumalize kipindi chake. Kama tunamuona kwamba sio sahihi, basi tuje tumchague mtu ambaye ni sahihi. Siku ya kwanza tu Mangungu mimi ateuliwa, mimi nilikuwa sikubaliani naye. Lakini mwisho wa siku yupo kwenye madaraka, lazima tumsapoti. Ukiangalia sasa hivi management jinsi ilivyo, Mangungu hana nafasi kubwa Simba. Yeye akiingia kwenye bodi kama mjumbe. Try Again yeye ni mwenyekiti wa bodi.
Mwenye maamuzi ni nani?
Mwenye maamuzi sasa yeye anapewa ni Try Again, kwa hiyo yeye ndo anakuwa anashikilia kila kitu. Mfano mzuri wewe mwenyewe unafahamu, kwenye vikao vingi anakwenda Again.
Na hata juzi tumemwona na bosi pale.
Ya, haruhusiwi yeye Mangungu sisi kutuwakilisha pale. Kwa nini? Na sisi mwakilishi wetu sisi kama wanachama ni Mangungu. Yeye anatakiwa aingie pale kama mwenyekiti wa wanachama. Yeye hana nafasi na yeye sio msemaji. Kukifunguliwa kikao yeye ni mtu wa kufungua na kufunga, which is which. Kwa hiyo bado kuna vitu ndani ya Simba havipo sawa. Hebu iangalie Dar es Salaam Young Africans jinsi ilivyo. Kila eneo, kila engo iko safi kabisa. Wale watu 20 ambao walikuwa wamewekwa ni wa nini wale? Ni kuja kutuliza amani, Kuja kuweka mambo sawa. Kuja kuweka mambo sawa, hata ungeshusha dunia ikae pale Simba Sports Club, kama kuna mpasuko, kuna mgawanyiko, kuna timu fulani, kuna timu fulani, hivyo vitu haviwezi kukaa sawa. Na yote haya anayosababisha ni mwekezaji, kwa sababu anafahamu kila kitu kinachoendelea pale Simba Sports Club. Sio kwamba hajui, anajua kila kitu. Na ndio maana aliposti juzi kwamba nataka kuongea na kila mwana Simba Insta, aniambie kila kitu, nani tumfukuze na nani abaki, tumsajili nani. Maoni ya watu hayachukuliwi hivyo brother.
Kwani Simba hawajui nani wa kumsajili, hawajui wapi kuna changamoto, wapi panavuja na nani hasa alikuwa anatakiwa kutoka kulingana na ripoti za mwalimu aliyetoka na yule aliyeingia.
Kiutaalamu Simba hapana mkurugenzi pale wa ufundi, hakuna. Simba hakuna mtu ambaye anasimamia usajili. Hivi nikikuuliza swali sasa hivi, wachezaji wote Simba wanasajiliwa na nani? Benchi
Yaani pale hakuna kamati ya usajili Simba.
hakuna huyo mtu. Mimi najua yupo scouting, ndio analipwa mshahara. Lakini scouting anawekwa pembeni, kuna watu wao wanajua kwa maslahi yao, kwa kutetea tumbo lao, wanaenda kusajili watu. Benchika yeye, Benchika alitoa orodha ya wachezaji anaowataka Simba Sports Club. Lakini aliletewa watu ambao sio hitajio lake. Ni nani anaosajili Simba?
Sasa kama mwalimu aletewi hitaji ambalo analihitaji, hayo malengo ambayo yanawekwa na klabu yanaweza kweli kufikika?
Ni swali la kujiuliza, kwa sababu hili ni dirisha dogo. Dirisha dogo huwezi kupata mchezaji ambao wewe unamhitaji, kwa sababu wachezaji wengi wapo kwenye majukumu na timu zao klabu. Aidha kipindi hiki cha dirisha kubwa ndio tunaweza tukapata mchezaji amemaliza mkataba au umebaki mdogo. Kwa sababu vilabu vingi, kwanza unaweza ukamchukua mchezaji kwa mahitaji ya klabu bingwa, huwezi kumtumia. Sheria na kanuni zipo hivyo. Kwa hiyo wanangoja kwenye dirisha kubwa ndio watafute wachezaji. Sasa hapa dirisha kubwa hapa ndio pana mtihani. Light sasa Benchika watakapokuja kumlaumu, kuja kumwambia kwamba hajatimiza malengo kwa kipi? Kwa kipindi hiki hana deni. Sisi tunakuja kumsubiri Benchika season inokuja ndio unaweza kumkaba Benchika hajatimiza yale ambayo Simba Sports Club wanahitaji.
Muda ambao ataanza na kikosi.
Yeah, of course kuna kitu ambacho labda Simba walikifanya vizuri kwenye wachezaji ya kati ya Jobe na Fredi. Kuna mkataba miezi 6 ambao hii wameingia miwili, lakini kwanza kuna miezi 6 hapa kwamba endapo mtakuwa vizuri, endapo ndani ya miezi 6 mtaonesha kiwango kizuri, mtatushawishi kuendelea na nyinyi.
Au
Endapo hamtotushawishi ndani ya miezi 6, mimi naamini wale hakuna mchezaji atakayekaa pale Simba.
maandalizi ya Sam Simba kuelekea dabi hii ya tarehe 20 yako vipi? Maandalizi ya wanabuguruni yako vipi? Sam, wewe mtupe kwa ufupi tufahamu wana Simba wanajitayarisha vipi kwenda kuitazama timu yao ikiwa inapambana kuwapa furaha.
Mimi naamini kabisa wana Simba hakuna mtu ambaye haipendi Simba. Wote wanaipenda Simba. Na naamini wana Simba ni watu wa kuingia uwanjani, sio watu wa kutumia nguvu. Brother, tuombe Mwenyezi Mungu atamshe vizuri Jumamosi. Utaona upande wa Yanga na wa Simba upi utakaojaa.
Na upande wa Simba
Mimi naamini Simba wanatoka kwa wingi, ila kitakachofanya Yanga watoke kwa wingi, confidence yao ndio itakayosababisha kwenda kule, kwa sababu matokeo ya Simba sio mazuri kwa hiki kipindi cha ya hizi miezi miwili. Of course nafikiri sasa hivi wana miezi kama miwili au mmoja, sijui Simba hajapata matokeo, yani matokeo mazuri, kitu kama hicho. Kwa hiyo naamini hicho ndio kitajaribu kuwazubaisha mashabiki wa Simba, lakini mimi naamini watu wengi watajitokeza kwenda kuisupport Simba. Mimi naamini brother, sitaki kumaliza maneno, mechi ni ngumu sana.
wasikatie tamaa Simba.
Bila mashaka mimi nakueleza hicho kitu. Simba kwenye kitu ambacho labda anahitaji, Yanga wako vizuri kila idara, lakini kwenye dabi Yanga wako vizuri, yani kuanzia performance ya kwenye dabi huwa mimi huaga siwezi kusema kitu chochote hivyo, na naamini kabisa matokeo yanaweza katokea pale, kila mtu akabaki anamshangaza.
Wenyewe wako vizuri, ila kwenye dabi huwezi ukajimaliza
Mungu aibariki tu Simba, wachezaji waamke na afya nzuri, wachezaji washike yale maelekezo ya kocha, wayashike maelekezo ya kocha.
maelezo.
Mimi naamini kuna vitu vinaweza kufanywa surprise pale, kila mtu akabaki anashangaa.
Mimi nikushukuru sana kwa muda wako.
Asante brother. Poa poa.